Wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha 4 kwa mwaka 2023 kubadili machaguo yao ili kutoa nafasi zaidi kwa wanafunzi kusoma tahasusi au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu stahiki katika maisha yake ya baadaye. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wakati wa ujazaji wa fomu za machaguo ya awali, tahasusi mpya 49 hazikuwepo kwenye orodha, na pia matokeo ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 hayakuwa yametoka kumwezesha mwanafunzi kuwa na machaguo mazuri zaidi kulingana na ufaulu wake. Hivyo zoezi hili litatoa fursa zaidi ya wanafunzi kuongeza machaguo na kufanya machaguo mapya ya tahasusi na kozi. Napenda kuwasihi wazazi, napenda kuwasihi walezi kushiriki katika zoezi hili kwa kushirikiana na watoto wao katika kufanya machaguo sahihi kulingana na ufaulu wao. Ndugu wanahabari, kwa umuhimu huo, wahitimu wote wanahimizwa kufanya marekebisho ya machaguo ya tahasusi ya kozi kulingana na ufaulu wao kwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selform.tamisemi.go.tz. Aidha, maelekezo kwa wahitimu na jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi. Ili kuingia kwenye mfumo, itabidi mhitimu atumie namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 ya mwaka 2023, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo atakaloulizwa na mfumo au swali lolote litakaloulizwa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wote watatumia kwa ukamilifu fursa waliopewa ya kubadilisha tahasusi na kozi kulingana na ufaulu waliopata na kutumia fursa ya uchaguzi wa tahasusi mpya itakayoanza kufundishwa mwezi Julai mwaka 2024.